Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya habari ambayo siku leo imetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ni habari ambayo inamhusisha msanii Diamond Platnumz. Diamond bana siku leo ameamua kuzungumza kuhusiana na hatima ya Zuchu, lakini pia kama ambavyo tunafahamu kipindi ambacho Zuchu ameingia katika record label ya WCB alisainiwa kama msanii ambaye atafanya kazi katika record label hiyo na atakatwa makato kama kawaida, na kama ambavyo tunafahamu record label ya WCB Wasafi ina utaratibu wa kumkata asilimia 60 msanii wake, yani mapato ambayo anaingiza msanii atakatwa asilimia 60 itaingia katika lebo, lakini asilimia 40 anapata msanii. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Ukiangalia Zuchu tayari ni mke halali wa Bwana Nasibu msanii Diamond Platnumz, hivyo basi haikuwa haki na wala haitoweza kuwa sawa kama Zuchu itaendelea kusalia katika record label ya WCB kama msanii tu wa kawaida, na huku ukiangalia tayari yeye ni mke halali wa msanii Diamond Platnumz. Siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameshindwa kabisa kuendelea kuangalia hili jambo kwa sababu ameshaona maoni ya wadau wengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia watu wengi sana huwa wanamkumbusha Diamond katika comment na kumwambia kwamba ni kwa nini huyu mwanamke jamani, usiweze kumpatia cheo chochote. Lakini Diamond Platnumz siku ya leo ameamua kufunguka mazito kuhusiana na swala zima la cheo ambacho amempatia msanii Zuchu. Na huku ukiangalia Zuchu alikuwa tu mfanyakazi wa kawaida katika record label ya WCB na alikuwa anakatwa makato kama kawaida kama wasanii wengine, lakini siku ya leo Diamond Platnumz ameamua kumsogeza Zuchu, kumtoa kama msanii wa kawaida na kumweka kama mke wa CEO, na unaweza kuona mapenzi yao yameshamiri. Unaweza ukajiuliza Zuchu amempatia nini Diamond mpaka Diamond anafanya yote haya, lakini tunaweza kusema yote ni mapenzi na upendo mkubwa ambao Zuchu ameweza kumuonesha. Ni kweli mwanaume anaweza akawa na wanawake 100, lakini kuna mwanamke mmoja ambaye anamkubali, kuna mwanamke mmoja ambaye anajua kabisa huyu ndiye sahihi kwangu, lakini hao wengine basi narukaruka tu. Ndicho kitu ambacho kinatokea kwa Zuchu. Zuchu ni mwanamke ambaye amemvumilia Diamond katika shida zote. Ukiangalia kuna wanawake wengi wanajitokeza mara homi mchepuko wa Diamond, lakini yeye Zuchu ameendelea kuvumilia, ameendelea kunyamazia, ameendelea kumng'ang'ania Diamond mpaka kufikia hatua kuitwa king'ang'anizi. Sio poa jamani. Ni kwamba Zuchu ameweza kweli kweli kuwa karibu na msanii Diamond Platnumz. Msanii Diamond ameweza kufunguka mazito na kudai kwamba Zuchu kwa sasa hivi sio tena msanii wa kawaida katika record label ya WCB Wasafi, lakini ameamua kumwachia ile record label yote. Yani record label ya WCB Wasafi sasa hivi CEO ambaye ataisimamia hiyo record label ni msanii Zuchu. Diamond Platnumz amedai kwa sasa hivi yeye ana mambo mengi, kuna baadhi ya miradi anashindwa kuisimamia kwa sababu tu kila sehemu, kila sekta yupo. Ukiangalia huko katika media, ukimwangalia katika betting, ukiangalia huku na kule, basi Diamond Platnumz ni kama vile analemewa. Akaona ya nini niendelee kulemewa na niko na mwenzangu, akaamua kumpunguzia Zuchu majukumu. Kwa hiyo Zuchu atakuwa na access nzima ya kuiendesha record label ya WCB Wasafi na wale wasanii wote wa record label hiyo kina D-Voice na wengine, basi watakuwa chini ya msanii Zuchu na watasikiliza masharti yake yote, na kama Zuchu anaona katika mikataba ya wasanii kuna chochote ambacho kinatakiwa kubadilishwa, basi atakibadilisha yeye, kwa sababu tayari ameshakabidhiwa ofisi na Diamond Platnumz amedai sasa hivi Zuchu kilichobakia basi ni yeye mwenyewe kukubali zawadi ambayo ameweza kumpatia. Watu wengi walikuwa wanajiuliza, hivi kweli Valentine Day yote hiyo Diamond Platnumz ampatie tu Zuchu zawadi ya pochi, hata kama ni ya dola nyingi, lakini bado mashabiki walikuwa hawajaridhika. Kumbe kulikuwa kuna surprise kubwa kama hii inakuja hapo mbeleni na tulikuwa hatuifahamu, lakini Diamond ni mtu wa surprise za mara kwa mara. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.